Kibenteni, Kibenteni.
Sema mimi nilikukumbuka kwa sababu kila wakati naziona picha zako kwenye simu ya Nela.
Ah, unataka kuniambia Nela na picha zangu?
Mwenzangu, sasa kuja kuomba msamaha. Kasahau matukio yote alionifanyia. Nimemtimulia mbali mimi.
Ah, Lina, na jambo moja nataka tuzungumze. Na jambo hili linahitaji umakini mkubwa sana.
Nimekosea nini ndugu yangu?
Hey, unaondoka ondoke.
Bora umekuja sweetheart.
Vipi? Unaonekana uko sawa kabisa leo.
Siko sawa.
Nini kimetokea? Niambie.
Namwaza sana mdogo wangu Remi. Jana usiku nimepata ndoto mbaya sana. Inaonekana katika maisha yangu kuna kitu kinaendelea ambacho sikifahamu.
Kwa nini unasema hivyo? Na wakati umesema umeota ndoto mbaya tu.
Twizy, mbona unanichanganya? Upo na Mai au upo na yule dada ambaye nilikuwa naye siku ile? Nipo njia panda. Ili swala nitalifuatilia kwa umakini ili niweze kujua ukweli.
Mai, kuna wakati Mungu huwa anaongea na sisi kupitia ndoto, na hakika nilichokiota kina maana.
Kwani nawe bado unaamini kuhusu ndoto? Njozi ni njozi tu. Mimi nahisi unamfikiria sana Remi kwa sababu hujaonana naye muda na isitoshe hamkuachana vizuri. Kwa hiyo wala usiwaze kuhusu ndoto, sawa kipenzi? Sio hivyo bana.
Itabidi basi nionane naye, labda atakuwa nimemkumbuka tu mdogo wangu. Vipi lakini jana kuhusu kaka yako hakusumbua?
Hamna, hakushtukia chochote. Lakini next time ukiwa unakuja nyumbani, naomba uwe unanipa taarifa. Unajua kabisa pale sio mazingira rafiki, unajiachia tu.
Sawa, basi mimi naomba tutembee tembee, pengine itasaidia kuwa sawa.
Sio hivyo bana.
Au sijui nimtafute Remi mdogo wangu, nimemkumbuka sana.
Sikia, kwa sasa hivi inabidi ufanye mambo yako kwanza, uhakikishe kila kitu chako kiko sawa. Baada ya hapo utakutana tu na Remi, si ndio? Siwe hivyo kipenzi, mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo.
Basi twende.
Lazizi, unanifanya niishi ni wewe. Mimi nataka dunia ijue.
Kipenzi, sasa hivi ni muda mrefu sana tuje kupata wasaa mzuri wa kuzungumza mimi na wewe, na hii inatokana na ratiba nyingi sana za kazini. Napendekeza leo twende kwenye hoteli nzuri sana tuweze kupata dina kwa pamoja, na tukiwa huko tuzungumze mambo mengi na kuhusu maisha yetu. Unalionaje kuhusu hilo kipenzi?
Ni jambo zuri darling. Hata mimi pia natamani iwe hivyo.
Ungependa twende wapi sasa? Hoteli gani ambayo ni nzuri?
Mimi naona ni popote tu kipenzi. Mimi nitafurahia.
Zai, nafanya yote kwa sababu nakupenda sana na sihitaji hata sekunde moja kuweza kukupoteza, kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri na unahitaji matunzo bora.
Nashukuru kwa maneno yako mazuri. Naahidi nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo Mrs. Remi. Basi naomba ujiandae tutoke kwa ajili ya safari.
Sawa baby, I love you.
I love you too. Ah, hatari.
Kiukweli umefanya siku yangu imekuwa nzuri sana. Hata mawazo ambayo niliamka nayo yameisha yote.
Hiyo ndo kazi yangu. Kwa hiyo kuhusu hilo swala, wewe nipe tu pongezi.
Kwa nitakuwa na saa ngapi tena?
Sijajua sasa kaka atarudi saa ngapi. Ila kama jioni nitapata time tutaonana.
Mimi nitakuja basi nyumbani.
Ukomi tu.
Sinakuja na nyata.
Haya.
Wow. Ah, basi.
Acha mimi nikuache, si unajua barabarani hapa.
See you.
Bye.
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 Lazizi, unanifanya niishi ni wewe. Mimi nataka dunia ijue venye nakupenda wewe, simuoni mwinginewe.
Oh, Nela. Vipi?
Poa. Twizy, nani yule?
Ah, yule ni best friend wangu. Mara nyingi huwa tunaonana mtaani tunapiga story.
Okay, nimekutafuta sana sijakuona. Hata hivyo nilikuwa naelekea nyumbani.
Basi
Ah! Ah!
vipi?
Twizy, mguu wangu. Ah! Nisaidie basi, mguu unauma. Ah!
Nyosha basi mguu. Nyosha basi. Pole.
Ah! Ah! Unauma sana.
Basi twende nyumbani. Oh, pole sana. Basi kuja tupike nyumbani.
Ah. Twizy, nakutania tu.
Eh?
Nakutania tu.
Yaani shida yako masiala mengi sana. Ona sasa. Aone kama vile inakuwa nakuvunjia heshima hivi na kushikashika mwilini.
Ah. Kwa nini sasa univunjie heshima? Kwani mimi ni ndugu yako?
Eh?
Mimi na wewe tumetoka kijiji kimoja tu, ila hatuna undugu wote.
Nela, wewe ni dada yangu na tulishazoeana sana tukiwa kijijini, lakini kukushika mwilini sio sawa. Kwa hiyo nina haki ya kukuheshimu kama dada yangu. Lazima kuwe na mipaka. Natangulia nyumbani.
Na sifichi hisia zangu ziko wazi wazi, nakupenda siwezi ficha, oh baby, na sifichi hisia zangu ziko wazi wazi. Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri.
Mae, hivi ni kwa nini wewe unapenda sana tukutane mtaani? Ingali kuna sehemu zingine tu tunaweza tukaenda tukakaa, kuna utulivu. Unajua kukaa sehemu kama hizi sio salama sana.
Hata sehemu zenye utulivu una hela ya kulipa.
Kuna tajiri hapa.
Tuachane na hayo bana. Unajua kwa nini napenda tukutane maeneo mtaani? Ni karibu na nyumbani. Ili kama kaka akirudi akinipigia tu simu, nisichelewe kurudi nyumbani, ili hata nikimdanganya asije akashtukia.
Ah. Hapo nimekuelewa ila da. Sawa. Ehe. Nimefurahi kukuona.
Alafu babe, mi kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza, ila naona leo ni siku nzuri ya kukuuliza hilo swali na nahisi nitapata majibu sahihi.
Sawa, uliza mfalme, niko hapa. Nimejazana. Niambie.
Sawa, iko hivi. Kipindi ambacho ulikuwa haupo mpaka ulivyorudi hukuwahi kunielezea, yani ulikuwa wapi, ilikuwaje, ulikuwa unitafuti, hukutaka kuonana na mimi. Yani nilikuwa nahitaji nifahamu ulikuwa unaishi wapi. Maana hata mlinzi mara ya mwisho alivyokuja sikumuelewa kabisa.
Ni story ndefu sana. Ila kwa sababu umehitaji kujua nitakuelekeza kwa ufupi. Nilipata ajali. Nilipokuja kuzinduka nilijikuta nipo kwenye chumba alafu nimefungwa mikono. Lakini pia mguu wangu ulikuwa unaniuma sana. Baada ya hapo nilikutana na mama mmoja hivi anajiita madam. Alinizuia kutoka. Na kwa haraka haraka yale mazingira hayakuwa salama. Yaani niliona vitu vya ajabu sana. Na yule mama hakuwa mtu wa kawaida. Ndio maana nikawa namtumia sana mlinzi kuweza kuwasiliana na wewe. Nilichokifanya ilibidi niforce kutoroka. Hata hivyo nahofia sana usalama wangu napokuwa natembea mtaani kwa sababu najua kama natafutwa. Naweza nikakamatwa muda wote nikarudi kwenye mikono ya watu wabaya.
Kwa nini sasa unasema hivyo? Kwani uliwaibia? Hawezi kukutafuta.
Mimi nashindwa kuelewa, sijui yule mama anahitaji kitu gani kwangu.
Basi, nisamee mimi. Naona kama nimekukumbusha machungu. Kusema kweli sijui ni situation gani ambayo ulikuwa unaipitia. Ila pole.
Nishapoa.
Uko na mimi sasa hivi.
Nahitaji sana dua zako.
Usijali.
Mambo.
Teddy, saa hizi ni saa 5 usiku. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nilikuwa matembezi.
Matembezi? Matembezi gani na usiku huu? Naomba uniambie, ulikuwa wapi?
Okay, nilikuwa kwa kina Mai.
Acha kunifanya mjinga Teddy. Kakake na Mai hawezi kukuruhusu ukae mpaka saa hizi usiku huu. Sikiza nikwambie. Naomba uniambie ulikuwa uko wapi?
Eti anakataa. Kama uamini, mimi sina namna nyingine ya kufanya uniamini Ravani.
Usijisaulishe. Unatambua fika nimemfukuza Neila kwa sababu yako. Kwa kusikiliza tu matakwa yako. Sasa kwa nini unaamua kunilipa haya? Sawa. Fanya yote, lakini tambua nakupenda sana Teddy.
Nakupenda pia.
Umeuteka moyo wangu, umeziteka hisia zangu, umeuteka moyo, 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 moyo wangu, umenitoa kwenye msongo, umeuteka moyo wangu, umeikaribisha furaha yangu, na sifichi hisia zangu ziko wazi wazi, Na siwezi ficha, oh baby,
Nela, vipi tena?
Sorry Twizy, niliona mdudu kwenye shati lako nikaamua nikusaidie. Samahani kama nimekukosea, lakini
Hapana. Ungeniambia mwenyewe ningemtoa. Mambo mengine ni juu yangu.
basi usinune. Nikuandalie chakula muda huu au?
Ah, sijisikii kula sasa hivi. Kwa hiyo subiri kidogo.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
yeah. Unanifaa, unanifaa, yeah. We unanifaa, unanifaa baby. Macho yako ukinitazama, ukiniitana, moyo unasisimuka. Haijalishi usiku mchana, kikumisi sana, hakikisha unafika. Umeuteka moyo wangu, umeziteka hisia zangu, umeuteka moyo, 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 moyo wangu, umenitoa kwenye msongo.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue.
Unaweza ukaniambia ulichoniitia?
Basi acha kuwa na hasira jamani. Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Remi, kwa sasa hivi hauna tena haja ya kurudiana na Matrida. Kwanza hata mkitembea barabarani hamwendani. Kwa sasa hivi habari ya mjini, mwanamke ni shepu kama nilivyokuwa mimi. Kwanza mpaka najiuliza, hivi kwa nini uliniacha Remi?
Unaongea sana mpaka unaboa yani. Hebu eleza shida yako uliyofanya mpaka uniite hapa.
Remi, nahitaji turudiane kipenzi.
Nisikize Sheila. Kwa sasa hivi sihitaji tena usumbufu wako. Sasa hivi nipo na mwanamke ambaye nampenda. Na hata hivyo usijisifie sana, na wakati wewe sio mgeni kwangu. Hauna maajabu yoyote kitandani. So sifikirii tena kama utaweza kunitafuta na kuzungumza ujinga wako.
Remi, naomba turudiane.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue. Nisiudanganye moyo wangu.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungekata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke.
Ah.
Usinishushe.
Wewe mzito ujue. Hem, shuka bana. Ah. Oh. Ah, wewe ni mzito.
Nini sasa?
By the way, nimefurahi sana katika siku ambazo tumetembea, tumekaa muda mrefu sana tukiwa pamoja ni leo.
Kweli hata mimi nimefurahi sana maana nimeenjoy.
Sawa, lakini hivi unaonaje kama ungejaribu kuongea na kakaako ukamwambia labda kuna kazi umepata hivi afu tukawa tunaona mara kwa mara, yaani tunakutana tu, unaonaje?
Safi.
Umeona eh?
Unafaa kuitwa baba wewe. Una mindset kubwa sana.
Sasa ndo Twizy baba.
Afu kweli nitaongea na kaka kuhusu hilo swala. Maana kila siku ikiwa tunatembea hivi.
Tunazoeana, tunajuana, inakuwa vizuri zaidi kabla tujaanza kwenda kuishi pamoja.
Na usisahau swala la kutafuta kazi. Ukiendelea kuwa hivi hivi unazurura barabarani.
Mimi kwa sababu ni msomi, kazi zinazonistahili ni kazi za ofisini. Alafu nikipata kazi kama nilivyokuambia, nimekumbuka kuna kibunda changu. Kuna pesa nilikuwa nampa mlinzi anakuletea. Bila shaka ulizitunza.
Zipo.
Haujalia pipi?
Hamna.